Yes, leo ninakuletea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League. Msimamo ni nani anaongoza katika msimamo wa ligi kuu? Anaanza Singida Black Stars ambazo ana mechi sita na ana pointi 16. Huyu amecheza mechi sita, ameshinda mechi tano, amedraw mechi moja, hajaluzi hata mechi moja. Okay, twende kwenye inayofuata ni Simba ambao amecheza mechi tano ana pointi 13. Maana yake ame draw mechi moja, mechi zingine zote nne ameshinda. Tukija anayefuata anaitwa Singida Black Stars, yeye amecheza mechi saba ana pointi 13. Huyu kashinda mechi nne, ka draw mechi moja. Anayefuata sasa ni Dar es Salaam Young African. Mpaka sasa amecheza mechi nne na ameshinda mechi zote nne, ana magoli nane, ana pointi 12. Kwa hiyo Yanga kwa sasa ndio ambaye hajafungwa hata goli moja na hajafungwa hata mechi moja. Anayefuata ni Azam ambaye kacheza ni mechi saba, ameshinda mechi tatu, amefungwa mechi ame draw mechi tatu na kafungwa mechi moja. Kwa hiyo Azam wanafata, wanakuja Dodoma Jiji wamecheza mechi saba, wana pointi 9. Anakuja Mashujaa ambaye amecheza mechi sita ana pointi 9. Amekuja KMC na amecheza mechi saba ana pointi 8. Lakini anakuja Tabora United ana pointi, amecheza mechi saba ana pointi 8. Tunaenda za chini kabisa. Pamba Jiji amecheza mechi saba zote kafungwa ukweli kafungwa zote, katoa draw mechi nne, kwa ana pointi 4 tu, ndio wa mwisho. Ken Gold naye pia vile vile ameshinda mechi moja, mechi moja ametoa draw, kwa hiyo ana pointi 4 naye anafata ni namba 15. Kagera Sugar ni namba 14 ambaye ana pointi 4. Kwa hiyo kwa juu tunaona kuna Black Stars, kwa chini kabisa tunaona kuna Pamba Jiji ndio wa mwisho kabisa ana pointi 4. Tunaowatizamia zaidi hapa ni watani ambaye mtani Simba na Yanga. Simba amecheza mechi tano na pointi 13, yuko hatarini kwa sababu tayari kapoteza mechi moja. Yanga ana pointi, amecheza mechi nne ana pointi 12, yuko pazo.